الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. اللهم إنا نسألك في سفرنا هذا البر والتقوى ومن العمل ما ترضى.
Nafsini mwako mwenyewe umefanya mambo hata yakakufika hayo, nasi tumekupeleka kwa watu, nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha, hapahitajiki shahidi mwingine.
Naam. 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 Nasi. Naam. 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 Naam.
Imeisha.
Mpatie kipaza sauti aulize swali.
Anayo.
Amejenga hoja, sasa tunataka swali.
Haya, umesikia? Kwa hiyo Qur'an 4:79 imesema ubaya uliokufika unatoka kwa nafsini ya moyo wa mtume.
Wewe hujaelewa hiyo aya, rudia na mimi sitasumbua.
Haya,
Hebu mpatie kipaza sauti arudie, alafu mwalimu akuje. Mimi najua hakuna swali hapo. Qurani imesema vizuri, wewe sikiza. Hebu mpatie arudie hiyo aya. Hakuna penye ilisema ati ubaya iko kwa nafsi ya Mtume Muhammad, hamna hapo.
Mwalimu, huyu ni mzuri, acha tumsomee aya yake.
Naam, ni mzuri, soma alafu nipatie kipaza sauti aendelee, kwa sababu hana swali, anapotesha time.
Inasema hivi, inasema wema uliokufikia
Naam, wema uliokufikia
umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia,
teremka na usikize vile aya inaenda. Naam,
na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe, umefanya mambo hata yakakufika hayo, nasi tumekupeleka kwa watu
naam, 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 naam. Nasi na sisi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu.
kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha, hapahitaji ushahidi mwingine ila Mungu tu anayo.
Naam, naam. Mpatie kipaza sauti.
Haya, unajua kitu ya kwanza nikwambie mwalimu wangu, na unielewe vizuri, sitaki tusumbuane, ama kama anauliza swala ambalo kwa jinsia hutaki, mimi nawacha tu.
Naam, naam. Siulize swali, mimi nangoja ulize swali nikupatie mwalimu akujibu. Hivyo tu, simple and clear.
Sijui mbona ninapoeleza swali langu au hoja yangu hautaki.
Swali uliza, mimi nangojea swali.
Unaelewa?
Si hoja umetoa, umesoma Qur'ani, sitakukatalia, imesoma wewe ndio katoa aya. Swali.
Haya, maneno hayo yamemkujia Muhammad, yeye ndiye ameteremshiwa hayo maneno, na anayemwambia simjui.
Naam,
Sasa yeye ameambiwa wema unaomfika unatoka kwa Mwenyezi Mungu, ilihali ubaya unaomfikia unatoka kwa nafsi mwake.
naam, naam, naam,
Na kisha wakakuja wakasema, nasi tumekutuma na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha, hakuna mwingine apasaye kutoa hiyo ushahidi.
naam,
Swali,
naam. Hiyo ndio nilikuwa nangojea.
waliomtuma ni akina nani?
Waliomtuma Muhammad ni wakina nani?
Ndiyo, na Mwenyezi Mungu ni shahidi na ubaya wake unaomtoka nafsini mwake, na walioleta hiyo habari ni akina nani?
Ndio.
Sawa.
Salamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa barakatuh.
Hebu mpe Kevin.
Anayo.
Kevin, aliyetuma Muhammad ni Mungu.
Aha.
Na yeye ndio shahidi kwa sababu yeye ndiye ako na ushahidi kwamba Muhammad ni mtume.
Sasa swali,
Lazima subiri kwanza, lazima Mungu ashuhudie kila nabii yeye ni mtume, ndiyo tumwamini ni mtume. Ndio hata sasa hivi tunauliza wewe ni mtume wa nani? Mungu alikushuhudia wapi? Kwa sababu Muhammad ameshuhudiwa na Mungu ni mtume, na yeye ndio shahidi wa kwanza. Ameshuhudia Yesu ni mtume, ameshuhudia Ibrahimu ni mtume. Lazima Mungu awe shahidi. Unasemaje?
ningeomba uniambie yeye wamesoma na wakasema Mwenyezi Mungu ni shahidi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nakubali, sikatai.
Aha.
Unaelewa?
Ndio.
Na umesema lazima Mwenyezi Mungu awe shahidi. Lazima, hata ukiwa mwizi lazima Mwenyezi Mungu ni shahidi kana kwamba wewe ni mwizi.
Ndio.
Kwa hivyo yule ambaye Amemtuma, umesema ni Mungu, na Mungu mwenyewe ndiye mwenye ambaye ni shahidi, na nasi ni akina nani?
Ndio. Ndiye alituma Muhammad. Ndio. Ndio. Nasi ni majestic plural. Ni wingi tu, ni ukubwa wa Mwenyezi Mungu. Hiyo hata Mwanzo 1:26 Mungu anasema na tumuumbe mtu kwa mfano wetu.
Yeye na nani?
Yaani walikuwa na nani?
Walikuwa na nani?
Ndio.
Kwa imani yetu walikuwa na Yesu.
Kwa imani yako. Aha. Hakuwa peke yake.
Ndio.
Kweli. Kweli.
Sasa wewe hili jibu
Mimi nauliza tu kweli, Mungu hakuwa peke yake?
ndio.
Asante. 1:27 imprimato. Chukua hiyo kwanza. Niachie huyu kazi yangu mzee wangu. Chukua hiyo imprimato.
Unajua
Peana kwanza maiki tuangalie nini maana ya wingi kwa Biblia.
anaendelea kufungua, ina shida.
Ameshafika, mpe maiki. Kevin, unajua mimi sitaki ujanja. Tumeshaelewana, Mungu ndio shahidi na yeye ndiye anatumana. Hiyo ni moja imeisha. Ya pili, nasi ni Mungu tu, lakini anatumia wingi kwa sababu yeye ndiyo mwenye kusema venye anataka. Ni majesco plural. Wewe vipi? Twende vitu 1:26, ufafanuzi hapo chini. Sikiliza imprimato kwanza, ungeangalia Biblia ndio ukuje, halafu kwa Qur'ani nasi hakuna kwa Kiarabu kwa sababu ile ni lugha original, hiyo ni tafsiri. Twende mwanangu,
Tuanze na andiko ama?
enda mchuzi, abishana na maprofesa walioandika Biblia.
Inasema hivi: kwa sababu gani Mungu anatumia wingi
Ndio. Sikiliza, kwa sababu gani Mungu anasema nasi akisema tufanye, tumemtuma.
akisema tufanye
Subiri Isa, tumemtuma. Mbona Mungu anasema hivyo? Ehe,
badala ya kusema nifanye?
ndio. Unaona, badala Mwenyezi Mungu aseme nimemtuma. Ehe, ni sababu gani?
Je, si yupo Mungu mmoja tu?
Je, Mungu ni Mungu mmoja tu. Kevin,
Kuna maana mbili.
kuna maana mbili ya nasi, yani ufanye na nifanye. Ehe,
Kuna maana mbili za kueleza neno hilo.
ndio.
Wataalamu wengine
Yaani wasomi wenye wamesoma kuliko Kevin wanasema wingi mali yote ukikuta kwa maneno ya Mwenyezi Mungu, ndio huenda
kueleza neno hilo kwamba huenda Mungu alifanya shauri na malaika wafuasi wake mbinguni.
ndio. Safi safi.
Maelezo ya namna ya pili yasema kwamba usemi huo
Inasemaje? Ehe, usemi huu wa nasi
wa wingi ni usemi wa fumbo,
ni wa wingi, yaani ni majesco plural. Ehe,
wataka kutuonyesha utukufu, ukubwa, cheo na utajiri wake Mungu.
inataka kutuonesha wa nani? Safi na nini? Mpe. Hiyo ndiyo maana ya kutumia tu wingi, lakini ni Mungu tu.
Haya, unajua mtego, kila tunasema mtego, labda mtu anaweza jiwekea na ukamtega mwenyewe, ama mtu akijimba shimo anaingia.
Haya
Wewe umejimba na umeingia.
haya,
Mimi na kwa ufahamu wangu umeenda shule na umesoma, unaelewa na ni kiunganishi, kinaweza unganisha sentensi au kiunganishe kama kuorodhesha vitu.
ndio.
Ukifika mwisho pale kile kingine unasema na, kama utasema mchele, maharage, viazi na vitunguu, unaelewa? So kwa hiyo andiko kuna na ambao Mwenyezi Mungu ni tofauti na mwenye ambaye alimtuma, unaelewa?
Subiri, kuna Mungu ambaye anatumana, sawa? Subiri rafiki yangu, kwanza wacha nikuweke sawa kidogo, nimeshakuelewa. Kwanza ile aya yako ya Qur'ani, Muhammad anaambiwa na Jibril aseme, sawa? Sio yeye anasema. Mpe arudie. Rudia 4:79, fanya haraka Isa. Unajua mimi sipendi ujanja, umeruka Biblia, ngoja turudi tu kwa Qur'ani tumalize.
4:79 inasema hivi,
Fanya haraka.
inasema wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu anayo.
Ndiyo. Aha. Unasikia? Mpe maiki. Nani anasema wema uliokufikia?
Simjui wewe umesema ni Jibril.
Haya, mpe nikuoneshe ni nani. 16:102. Nataka nikuoneshe ni nani huyo mwenye anamwambia wema uliokufikia. Hujui ni nani, utamjua leo.
Aya 16,
Wewe, inna lillahi, nimekuona. Fanya twende vitu 16:102.
aya 16:102 inasema hivi, inasema sema Roho Takatifu,
Ukijifanya chizi pia mimi nakuwa chizi. Twende. Aha. Sema. Sikiliza, Roho Takatifu, the Holy Spirit, yaani malaika Gabrieli.
yani Jibrili ameteremsha kutoka kwa Mola wako kwa haki ili
Safi. Ndio. Mpe maiki.
Aliyeteremsha Qur'ani kwa Muhammad akimwambia wema uliokufikia ni nani?
Ah, nimechoka mkono.
Ni nani?
Nimechoka mkono.
Imesema ni nani?
Qurani 2.
Subiri kwanza, imesema ni nani?
Imesema ni nani? Sina kujibu.
Ah, unajibu alafu unatoa.
Sina kujibu.
Rudia Isa.
Sina kujibu.
Rudia andiko. Nimekwambia ukijifanya chizi mimi ni chizi. Twende.
Inasema, sema
Ndio. Sikiliza, sema kul.
Roho Mtakatifu yani Jibrili
Yani Holy Spirit Gabrieli
ameiteremsha kutoka kwa Mola wako
ndiye ameletea Muhammad Qur'ani kwa moyo wake akimwambia wema uliokufikia.
ili kuwathibitishia wale walioamini.
Mpe. Ni Jibrili alimletea ile habari kwanza.
Haya, umesema huyu ni Jibrili ndiye aliyeteremsha Qurani.
Ndio. Sijasema, Qur'ani imesema. Nini imesema?
Okay. Yeye ndiye ameteremsha Qurani.
Nini imesema?
Qurani.
Ehe.
Basi soma Qurani 2:97.
Ndio. Mpe asome.
Mbili ngapi?
Kul aliyu wa Jibril, mpe maiki asome.
94.
2:97.
Haya.
Aliyemfanyia ushinde Jibril.
Haya 2 97 alikarimu.
Ehe. Tunamaliza, fanya haraka.
Niko hapo mwalimu wangu, nasema hivi 97.
Isa, fanya haraka mwanangu.
Inasema sema anayemfanyia ushindi Jibrili,
Aha. Safi. Kevin, ni nani anataka kushindana na Jibril? Ehe.
kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad,
Kwa kuwa Jibril ndiye aliletea Muhammad utume. Ehe.
asiwapelekee Mayahudi,
Jibril hakupeleka Israeli tena utume.
ni bure, anakosa Jibrili.
Wewe ni bure. Jibril ana makosa kuletea Muhammad Qur'ani.
Hakika yeye ameiteremsha Qur'ani moyoni mwako
Safi. Kwanza Muhammad aliteremshiwa kwa moyo Qur'ani.
kwa izini ya Mwenyezi Mungu.
Mpe.
Anayo.
Baba yangu, kabla sijaanza kuingilia kwa hiyo swali, nataka nikuambie hata Mtume Muhammad ukisoma historia zake anasema yeyote ambaye anaongeza au kuondoa andiko kwenye Qurani ni dhambi na ni ghadhabu hiyo ambayo wewe unafanya. Hili andiko linasema aliyekuwa ni adui wake Jibrili.
Msongezee, msongezee, subiri, subiri, msongezee.
Ndiye. Ngoja.
Subiri, msongezee Isa Qur'ani. Soma alafu unasema hapa ndio inasema hivyo.
Okay. Hapa ndio inasema hivyo.
Soma. Soma ndio hiyo.
Nitoe Qurani yangu
Soma kama si ujanja rafiki yangu, soma, soma, soma.
Haya. Inasema
Ndio. Soma rafiki yangu.
sema anayemfanyia ushinde Jibrili
Ndio. Ndio.
kwa asiwepelekee,
Pole pole tu. Ni nini mwaka? Pole pole.
kwa kuwa ndiye aliyemteremshia, ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad, asiwapelekee Mayahudi.
Ndio. Kuja. Kuja rafiki yangu. Hebu subiri wewe Kevin.
Ni bure.
Wewe ni Muislamu? Nisalimie rafiki yangu, kwani mimi nakulana? Mimi naitwa Ali, Yesu alinitoa kanisani akanipeleka msikitini. Wewe anakuita nani?
Mesha.
Meshak, unampenda Yesu?
Eh,
Mimi nasema Yesu alikuwa Muislamu kwa sababu Mungu ni wangapi?
watatu.
Mungu ni watatu. Na Yesu anajua Mungu ni wangapi? Yesu anajua Mungu ni wangapi? Hebu msalimie yule kijana alafu uende. Msalimie tu alafu uondoke. Msalimie tu.
Karibu rafiki yangu.
Msalimie ndugu yangu.
Hizi ni salamu za Mungu.
Msalimie. Msalimie alafu uondoke. In the name of Jesus.
Usiende nyumbani. Unaenda nyumbani na peremende moja.
Somebody say amen.
Yaani mwalimu, huyu ndugu yangu
Aha. Msalimie kabisa alafu weke hiyo kiti hivyo chini kidogo.
ana watoto wawili. Kaa kwanza.
Kaa hapo rafiki yangu, kaa hapo tu.
Kaa bwana.
Kaa hapo nikuoneshe Yesu anakupenda, akikupeleka uzima wa milele. Hebu kaa hapo kidogo rafiki yangu.
Mwalimu, huyu anampenda Mungu huyu.
Ndio.
Hebu mpe Mungu dakika 5. Kaa chini.
Mpe Mungu tu dakika 5 Meshak.
Kaa chini.
Hata kuna Meshak na Abednego. Wewe unakataa Yesu leo na alikuwa kwa Biblia Abednego. Kalia hapo Meshak. Kalia hapo Meshak.
Mesha kikaa.
Njoo kalia hapo ndugu yangu.
Kiti hakina moto hiki.
Mkristo wote ana swali kuhusu Waislamu. Mbona mkikufa mnazikwa hiyo siku? Mbona kila siku Allahu Akbar, Allahu Akbar mara 5? Hizo tunataka hizo maswali tuulize sisi Waislamu. Tunaamini Yesu alikuwa Muislamu. Yesu alikuwa anaswali msikitini. Yesu kanzu usiku na mchana. Yesu hakuvaa tai suti, amna. Yesu alikuwa Muislamu, alikuwa na swali, na Yesu si Mungu, na kijana Mungu si watatu. Iwezekana, hebu mpe maiki hapo hapo alipo.
Hebu njoo sasa, sogea hivi.
Amekimbia. Mungu hawezi kuwa watatu. Katika kafaru ladhina kalu talata.
5:73 kwanza hiyo. Sikiliza wewe ukisema Mungu ni watatu unafanyaje?
Haya, 5:73 Alikarimu.
Ndio. Aha.
Inasema hivi 5:73 Alikarimu.
Mungu hawezi kuwa watatu ndugu yangu, hata mkitangaza na helikopta.
Naam.
Haiwezekani. Twende.
Inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio. Safi.
Kwa hakika, kwa hakika wamekufuru wale wanaosema
Ndio. Aha. Wewe wamekufuru wale waliosema ndio
Mwenyezi Mungu ni mmoja katika wale waungu watatu.
Safi.
Yeye ndiye watatu wao, hali hakuna Mungu
Yeye Mungu ndio. Hali hakuna Mungu kijana Meshak,
ila Mwenyezi Mungu mmoja tu peke yake.
Mungu ni mmoja peke yake, hana wapili wake, hana watatu. Na hiyo andiko God the Father, the Son and the Holy Spirit kwa Biblia hakuna. Hiyo ni janja na janja ule. Kwa Biblia hakuna Meshak. Mimi nakwambia ukweli rafiki yangu. Na hatuko hapo kuambia ukweli wewe Muislamu, tunakuambia ukweli upinge, ndio siku ya kiyama usishike Waislamu wa Mokuru mashati. Kwa sababu kiyama kuna maneno rafiki yangu. Hebu mpe huyo tumalize.
Anaye.
Andiko umesoma iko sawa, iko sawa.
Nimefurahia kwanza kukuona kana kwamba unaelewa haya maneno.
Hebu subiri kwanza, andiko iko sawa, iko sawa.
Haiko sawa.
Haya, soma Qur'ani yako usome.
Yangu.
Ndio.
Atasoma. Wapi? Ni yako. Haya. Yangu inasema hivi.
Ndio.
Najua inasema sema aliyekuwa ni adui wa Jibrili, basi huyo ndiye aliyeteremsha Qur'ani moyoni mwako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Soma andiko kwanza rafiki yangu. Aha. Aha. Eh. Ndio. Sasa nani aliyekuwa adui ya Jibril?
Adui ya Jibrili si ni shetani tu.
Ndio. Aha, ufafanuzi, piga hiyo hiyo Qur'ani yako, ufafanuzi hapo hapo.
Ufafanuzi
Hapo hapo kwa hiyo Qur'ani yako.
inasema, nikianzia hapo inasema namba ya hadithi katika Musnad Ahmad.
Eh. Eh. Soma mchuzi. Ehe.
Mchuzi.
Ndio.
Nianzie wapi?
Wa hiyo aya.
Haya. Namba ngapi? Hii yenyewe.
Soma mchuzi wa hiyo aya yako 297.
Haya. Sema.
Hebu chukua njoo. Idrisi, toa hapa, toa hivi baruani hapa Idrisi, toa hapa baruani. Ni baruani ile mimi najua, toa hapo baruani uipe pale. Unajua nilikuwa ndio hii hapa hivi baruani, ndio ulikuwa unaitafuta.
Haina. Haya.
Mpelekee baruani hiyo. Asome aya alafu mwenye aitafsiri aya. Kwa hiyo kwa sababu hiyo ni tafsiri. Hiyo sio lugha original, kwa sababu ndio nakwambia subiri kwanza. Na adui wa Jibril ndio tunataka kumjua kwanza ni nani, alafu tuendelee. Fungulia wewe hiyo 297.
Haya.
Aya yake asome, alafu apige mchuzi tumalize, kwa sababu hiyo Qurani ni moja. Hiyo yako na hiyo ya baruani ni moja. Na hata hiyo Qurani yako si ya, yaani wewe una leo mpaka Mayunga. Mpe asome.
Haina neno bro.
Mpe asome.
Haya. Hapa na baadhi yao.
Aha. 297.
Haya, 297.
Soma aya kwanza.
Aya ya kwanza.
Ndio.
Sema aliyekuwa ni adui wa Jibrili, basi huyo ndiye aliyekuwa
Aya iko sawa. Si ni kama yako? Ni kama yako hiyo. Haya, piga mchuzi Isa.
mchuzi.
Muoneshe hapo.
Na baadhi yao wanadai kuwa wanakupinga na wakikataa kitabu cha kwa kuwa hata wao ni maadui wa Jibrili.
Na baadhi yao safi. Ndio. Ehe. Ndio. Nani yao wanakataa Muhammad kwa sababu ni maadui wa Jibril?
Si ni mimi?
Ala, kumbe wewe ndio adui wa nani?
Kwani mimi unajua, nataka nikwambie maneno moja na uelewe.
Sasa
Elewa?
nieleweshe, mimi sina kifua rafiki yangu.
Si kifua baba.
Nimesema sina kifua, nieleweshe.
Yaani niweze kujua kana kwamba natumia kifua wala akili zangu.
Mimi sina kifua, nimesema.
Mimi
Isa, chukua maiki usome maelezo. Unajua rafiki yangu, SDA ni kanisa ya mwanamke anaitwa Helen G. White kutoka America, Michigan. Yaani kanisa zote, chukutulia wewe, tulia. Na wewe kwanza ukimaliza hapo, nataka unitolee andiko kwa Biblia, Sabato ni Jumamosi. Kwa sababu sitaki ujanja, sitaki ujanja. Sabato ni Jumamosi. Sijauliza kadhalika, usijikune. Sabato ni Jumamosi, unitolee kwa Biblia. Kwa sababu wewe unasema Wakristo wa Sunday wanaenda Jehanamu. Na wewe ni Mkristo. Sasa sijui wewe nani alikwambia unaenda paradise. Soma andiko wewe mwanangu.
Inasema hivi, na baadhi yao wanadai kuwa
Aha. Ndio. Na baadhi yao wanadai kuwa wanapinga Muhammad
wanakupinga,
Na wanakikataa kitabu chako
Na wanakataa Qur'ani kwa kuwa ati wao kama huyu kijana Kevin, kwa sababu wewe ni adui wa Jibril
kwa kuwa ati wao ni maadui wa Jibrili anayekufikishia hiki kitabu.
Unaona habari hizo rafiki yangu, huku hatuendi, huku hatuendi. Hiyo imekufa cha meno miguu juu. Uliza swali lingine, usipoteze muda.
Naam.
Kwa hivyo mimi ndio niliyeteremsha Qur'an.
Wewe ni adui ya Jibril kwa sababu hutaki Qur'ani na Muhammad.
Unajua, nataka nikwambie hivi.
Ndio.
Hii Qur'ani yote ukianzia Turufadhia mpaka Turunasi, huyo ni Muhammadi anayetetea utume wake.
Kweli.
Unaelewana? Ni kweli kabisa.
53:3.
Moja, sasa shida ulio nao mingi, nataka uongee mingi, hautaki niongee.
Subiri kwanza. Maneno ya hebu subiri Kevin. Tigango tebiga, tigango tebineke usiwe. Ya tigango tebine uigu. Na utebiga na ushahidi tutaite. Bono kuruhusi ushahidi ogoteba soma ni maneno ya Muhammad. Lakini statement police station kujitetea kotini, imani yako kanisani, yangu msikitini. Hapo kuna nini?
Kabisa. Kabisa.
Kuna nini?
Kuna Qur'ani
Na sawa ziongee. Mimi ninatoa ushahidi, si maneno ya Muhammad, kwa sababu Muhammad hana maneno yake. 53:3, alafu unitolee Muhammad ni maneno yake.
Yani
Wama yantiku ila hawa in huwa ila wahayuha. Twende vitu.
Inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Aha, safi.
Wala hasemi kwa matamanio ya nafsi yake,
Asemi Muhammad asemi kwa matamanio ya nafsi yake, rafiki yangu, kwa kuwa yeye ni mtume. Aha.
hayakuwa haya
Hayakuwa haya Muhammad kutuambia yeye ni mtume.
anayoyasema, ila ni wahai, ufunuo uliofunuliwa kwake Amemfundisha malaika mwenye nguvu sana, mwenye uweza, na yeye huyu Jibrili akalingana sawa sawa.
Aha. Ndio. Ufunuo ulio na nani? Safi. Ndio. Asante. Ati nani? Nani amefundisha Muhammad?
Jibrili anayo.
Mpe maiki. Muhammad amefundishwa na Jibril, na Jibril ndio mwalimu wake, kwa sababu Muhammad hakuenda shule na Yesu hakuenda shule na Musa hakuenda shule. Mwalimu wao ni Jibril.
Ni sawa.
Toa andiko, Muhammad ni maneno yake.
Ni sawa. Unajua, unapoongea wewe unaniambia napeana maiki, na unapozungumza hata nikiwa na maiki naiweka chini nasikiza, lakini mimi ninapoongea hautaki niongee.
Sawa, toa andiko.
Kuwa mwenye haki na si mwenye dhuluma.
Sawa, toa andiko. Toa andiko.
Tunaelewana?
Sawa.
Hakuna andiko lenye ambalo linasema huu ni utume wake Muhammad.
Yeah?
Yaani ni yeye mwenyewe anapigania utume wake.
Si ndio tunataka ushahidi.
Hakuna.
Ala, kwa hivyo hiyo ni maneno yako ambayo nimekuambia, statement police station.
Sasa mimi sijakataa.
Hey.
Sijakataa.
Hey, lakini usiseme Muhammad si mtume na una ushahidi.
Lakini sasa mimi ndio nataka nikupe mfano tu.
Aha.
Unaelewana?
Ndio.
Sasa hivi tuna Yohana wa Bungoma. Amesema Biblia yake ina vitabu 92. Tunaelewana?
Ndio.
Na commandments zake ni 12.
Hiyo ni maoni yake.
Ni maoni yake.
Ndio.
Nielewe, tunaelewana sasa.
Sawa.
Ile ambayo mimi kilinifanya nikazungumza hivyo.
Haya, kuwa na.
Sasa saa hii ako na watoto ambao ni 482. So tuseme hata ikifika for the next 5 years utapata ni mtu mwenye ambaye ako na watoto wengi sana karibu constituents. Unaelewana? So tuseme huo utume wake wote amekuwa akiwaambia mimi ndiye Yohana niliyembatiza Yesu. Unaelewana? So huenda hata mimi sasa niseme haya ambayo umenisomea, umesema mimi ndiye ambaye ni adui wa Jibrili, sawa. Na nimekuuliza, umesema mimi ndiye adui wake Jibrili, nawe nipe ushahidi kana kwamba mimi ndiye niliandika hii Qur'ani. Sasa nikiiteremsha
Wewe hujaandika Qur'ani, subiri. Hebu mpe arudie. Unajua usijifanye kiziri nani Eric. Mpe arudie. 2:97 fa hiyo baruani. Rudia. Mchuzi wa. Unajua usijifanye chizi rafiki yangu. Andiko iko wazi ambayo inasema hao ambao wanapinga Muhammad na Qur'ani ni adui wa Jibril. Rudia.
Anaelewa.
Rudia.
Anajificha kwenye shamba la njugu.
Na tutamuona.
Inasema hivi, na baadhi yao wanadai
Aha. Baadhi yao wanadai ndio Wewe si huyu anapinga Muhammad Isa huyu.
kuwa wanakupinga. Anapinga.
Si huyu anapinga Muhammad rafiki yangu.
Yaani anapinga tu kwa maneno na hakuna haya.
Aha.
Inaendelea na kusema hivi, na wanakikataa kitabu chako kwa kuwa
Ndio. Ndio. Na wanakataa Qur'ani na wanapinga Muhammad si mtume, na umesema hapa hiyo maneno.
ndiyo, kwa kuwa ati wao
Ehe. Kwa kuwa ati wao wapinga Muhammad na Qur'ani yake.
ni maadui wa Jibrili.
Sasa haturudi huko.
Uliza swali, mpe maiki.
Mwalimu, yani mwambie hivi asiongee kitu ambacho hana ushahidi nacho.
Ndio. Aha. Nishamwambia
Akiongea kitu atupe aya kwenye Biblia ama Qur'ani, basi maneno ya kichwa tutaenda kwa Ruto.
basi. Mpe maiki.
Haya.
Uliza swali.
Unajua
Uliza swali kwanza, uliza swali.
si ndio
Time imeenda, nataka nimpe Wakristo wengine pia chance. Mkristo ako na swali ya kuuliza Waislamu akae pale.
najenga hoja yangu ndio niulize.
Sawa, jenga hoja tu. Haya, faster.
Ya kwanza umesema nimesema Muhammad si mtume. Tunaelewana? Sivyo ndio umesema?
Wewe subiri. Wewe Muhammad ni mtume si mtume?
Ni mtume
Wa nani?
wa nani? Si wa watu.
Nani aliyemtuma?
Mwenye alimtuma ni shetani.
Ndio. Andiko.
Andiko Qurani 2:92.
Ndio.
Kwa nataka nibadilishe.
Mpe asome 92, soma.
Haujanijibu.
Kama isemi hivyo ni maneno yako ya kichwani rafiki yangu.
Sasa acha unajua?
Subiri isomwe.
Okay. Naendelea, siendelee kufungua. Kuna mambo mawili tunafaa kuelewa. Tuna aina mbili ya malaika. Si kila malaika ni malaika wa Mungu. Tunaelewana?
Una swali?
Swali.
Ndio.
Mimi nataka nithibitishe huyu malaika mwenye ambaye alimtokea hapa si Jibrili, kwa kuwa ndio.
Ndio nauliza, uko na swali? Uliza.
Okay, ama hutaki niulize na wacha.
Anasema uliza swali.
Unajua kitu ambayo nataka nikwambie?
Amwache Isa, ayekuwa na. Uliza swali.
Ndio nataka nikwambie hivi. Kila siku na kila wakati mimi ninapokuwa nikiongea mahali popote, sipendangi kubishana. Unaponiambia nyamaza, ninanyamaza. Na utakaponiambia amuka, kama juzi umenisomea
Una swali? Uko na swali?
Swali. Unajua mimi ile swali ambayo sasa nikuulize, umesema Mtume Muhammad ametumwa na Mwenyezi Mungu na alitokewa na malaika, na malaika mwenyewe ambaye umesema Qur'ani, ndio.
Ndio. Ndio. Sio mimi nimesema, ni Qur'ani inasema.
Na hiyo Qur'ani, huyu malaika alikuwa ni malaika ambaye ni adui wa Jibrili.
Ndio. Hapana, si adui wa Jibrili. Usiongeze. Haya tumesoma, uliza swali.
Sijaongeza wala sijapunguza.
Ndio. Una swali?
Swali langu, huyu malaika ni nani?
Ndio. Ni Jibril.
Ni Jibril.
Ndio.
Kwa kuwa mimi sipendi kubishana sana na jambo ambalo linaonekana na kana kwamba umekaa na hilo andiko kutetea utume wa Muhammad, inshallah.
Ndio.
Sawa? Na nimeridhika, nimesikia eh? Asante sana.
Una swali?
Sitauliza. Sasa sijajibiwa. Mbona niulize swali la sijajibiwa?
Ala, peana maiki rafiki yangu.
Sasa wewe
Peana maiki, peana maiki.
utaniuliza jina la baba yangu, hata langu yenyewe sijakwambia.
Wewe sikiliza nikwambie, wewe ungekuwa mzuri, mimi nimekwambia yule malaika ni Jibrili na andiko nikatoa. Wewe ungekuwa mzuri ungetoa andiko useme hapana, si Jibrili ni huyu, na ushahidi basi.
Haya. Soma Qurani.
Sasa unanipeleka peleka hivi ya nini?
Soma Qurani hiyo hiyo 2:102 au malaika.
Mpe asome. Sasa wewe mbona unanizungusha? Yaani nitakufunza mpaka kuuliza swali. Twende vitu. Wewe mimi nikikwambia ni Jibrili, wewe unafaa uniambie hapana, si Jibrili. Ushahidi ndio hii, ni fulani. Basi. Lakini ujanja acha, soma kwanza Biblia, Qurani huwezi, twende vitu.
Inasema hivi.
Ndio.
Haya, sikiliza, Qur'ani inasomwa.
Aha.
Inasema hivi, wakafuata yale walioyafuata mashetani, wakadai kuwa yalikuwa katika ufalme wa Nabii Sulemani, na Sulemani hakukufuru, bali mashetani ndio waliokufuru, wakiwafundisha watu.
Aha. Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Sawa. Ndio. Uchawi.
Mtoto amenichanganya bana.
Rudia.
Inasema hivi, wakafuata yale walioyafuata mashetani, wakadai kuwa yalikuwa katika ufalme wa Nabii Sulemani, na Sulemani hakukufuru, bali mashetani ndio waliokufuru, wakiwafundisha watu uchawi waliokuwa wakiujua wenyewe tangu zamani.
Ndio. Ndio. Sawa. Nini? Ndio. Ehe. Mpe. Uliza swali.
Haya. Sasa unajua wewe umeniambia ningeomba kwanza aanzie, hebu anzie hapa juu kidogo.
Ndio.
Anzia
Hebu nione Waislamu hapa nyuma. Waislamu mujahidini. Naomba nikusalimie mzee. Kwa ajili ya Mungu. Mzuri sana. Subiri mzee wangu.
Yaje?
Ai, amechoka sana.
Ni hapa ndio najua.
Naomba nikusalimie ndugu yangu. Naomba nikusalimie. Wewe ni kidume, wewe unafaa kuwa Muislamu kabisa. Hebu njoo rafiki yangu, wanakuita nani?
Naitwa Ogola Isaac.
Ogola Isaac, Mjaluo kweli?
Mluya.
Mluya. Hii dini ni ya Waluya, hata hapa tuna Mluya. Hebu kaa hapa kidogo rafiki yangu, si vizuri ukisimama.
Naam.
Wewe ni Muislamu rafiki yangu? Aha, na wewe rafiki yangu njoo unisalimie kijana. Njoo kijana. Njoo mjahidini wewe next year. Unaitwa nani rafiki yangu?
Dismas.
Dismas. Hiyo ni jina ya kilayalaya. Mimi naitwa Ali. Yesu alinitoa kanisani akanileta msikitini. Pia nataka uwe Muislamu. Unasemaje?
Iwezekani.
Kwa nini iwezekani na Mungu ni mmoja?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo kama nani? Mimi ni Muislamu kama Yesu, kama Musa, kama Isa. Yaani kama manabii wote mimi ni Muislamu kama wao. Wewe ni Mkristo kama nani?
Saka.
Ah, hebu njoo rafiki yangu, hebu njoo kijana. Mzee, hebu nisaidie hiyo kiti. Hebu Kevin, ngoja huyu akae hapa. Ushinde na maswali yako ya ubishi. Hebu mpe huyu ndugu yangu. Subiri kwanza, mpe huyu.
Naam.
Mpe huyu.
Anayo.
Mpe huyu. Amani ya Mungu iwe pamoja nawe ndugu yangu.
Nawe pia.
Asante. Mimi naitwa Ali. Yesu alinitoa kanisani akanipeleka msikitini. Wewe nakuita nani?
Mimi naitwa Ogola Isaac.
Ogola Isaac.
Simama hapo.
Asante sana. Uko na swali ungependa kuuliza Waislamu?
Mimi sina
Una?
Sina swali lolote, nimekuja tu kusikia mafunzo.
Asante. Naomba uwe Muislamu rafiki yangu, kwa sababu ukiwa Muislamu ndio unaenda paradise. Yaani ukiwa Muislamu uko na tikiti ya kwenda paradise, labda ukatae. Lakini ukiwa Mkristo uko na paradise wewe.
Labda nikusikie mafunzo yenu kwanza.
Asante. Si unampenda Yesu?
Napenda Yesu kabisa.
Asante. 6:9 Mathayo. Fanya haraka. Fanya haraka wewe.
Haya, niko hapo mwalimu wangu. 6:9 kitabu ni cha Mathayo.
Mkaribishia Hassan huyo Mluya mwenzake amsilimishe. Rafiki yangu.
Haya, 6:9 nasema hivi.
Huyu ni Mluya huyu. Aha.
Basi
Subiri Isa. Yaani hii dini ni ya kabila zote. Usije ukadanganywa na mtu dini ni ya Walia wapi? Dini ni ya Mwenyezi Mungu na Qur'ani ni huda nas, ni mwongozo kwa watu wote. Na wewe ni mtu. Twende vitu.
Haya, 6:9 inasema hivi.
Ndio.
Inasema basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Aha. Ndio. Ndio. Jina, ufalme safi, ya Ndio.
Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu.
Sawa. Mpe maiki.
Anayo.
Rafiki yangu, unajua hiyo maombi inasema baba yetu aliye wapi?
Hayo nayajua. Mbinguni.
Kwa hivyo baba yako na Yesu wako wapi?
Wote wako mbinguni.
Vizuri. Alafu anasema jina lako lifanywe nini?
Litukuzwe.
Unajua maana ya kutukuza jina la Mungu?
Kutukuza si kuabudu.
Ehe, 99:5 Zaburi. Sikiliza, kuabudu ndio kutukuza jina la Mungu, lakini linatukuzwa aje? 99:5 Zaburi.
Aya 99 5 Zaburi inasema mtukuzeni Bwana Mungu wetu,
5 Zaburi. Ndiyo. Ni kweli rafiki yangu, tutukuze Bwana Mungu wetu Isaka.
Msujudu sujuduni,
Angalia hapo rafiki yangu. Kutukuza jina la Mwenyezi Mungu ni kufanya nini Isa?
Sujuduni kwenye kiti cha miguu yake, ndiye patakatifu.
Safi. Mpe. Safi, mpe Kumbe kutukuza jina la Mungu ni kupeleka kichwa wapi?
Anayo.
Chini.
Wewe unapeleka kichwa chini.
Hapana.
Kwa hivyo utukuzi jina la nani? Rudia maiki, rudia. Rudia taratibu.
Inasema hivi, Unajua anashangaa.
Ndio. Alikuwa ana hiyo.
Anaona hii mbona mpya?
Alikuwa ana.
Haya,
Mafundisho ya alikuwa ana rafiki yangu.
Mafundisho yana manabii haya.
Uliza hiyo.
Inasema hivi, mtukuzeni Bwana Mungu wetu, Sujuduni kwenye kiti cha miguu yake,
Ndio. Safi. Ndio. Ndipo ndiyo
ndiye mtakatifu.
Mpe.
Anayo.
Kumbe kutukuza jina la Mungu ni kupeleka kichwa wapi?
Chini.
Wewe unafanya hivyo?
Hapana.
Kwa hivyo utukuze jina la nani? Hiyo ni ya kwanza. Hata asipojibu mimi ni mwalimu nishajua umejibu. Ya pili, Yesu anasema mapenzi yako yatimizwe wapi? Mpe mic.
Anayo.
Mapenzi yako yatimizwe wapi?
Mbinguni.
Kama wapi?
Hapa duniani.
Kwa hivyo kuna mapenzi ambayo yanatimizwa mbinguni na wapi?
Hapa duniani.
Huko mbinguni kuna nani?
Mungu.
Na nani?
Malaika na Yesu.
Vizuri. Sasa unasemaje twende mbinguni tuangalie ni mapenzi gani wanatimiza?
Ni yapi hayo?
Asante. 7:11. Fanya haraka.
7:11.
Revelation.
Kitabu ni cha Ufunuo.
Aha.
Haya 7:11.
Fanya fast hapa nikupe lecture.
Inasema hivi mwalimu wangu, 7:11, na malaika wote.
Ndio. Alafu Isa, hebu tulia. Kwanza sisi rafiki yangu hatuimbi nyimbo. Watu wote ambao wanaimba nyimbo, Biblia inasema motoni ndio makazi yao. Wote ambao wanaimba wote na wataoshwa masikio na moto wa jehanamu. Na Mungu hawezi kuwa muongo. Twende vitu.
Inasema hivi, na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi na za hao wazee na za wale wenye uhai wanne, nao wakaanguka kifurifuri mbele ya kile kiti cha enzi wakamsujudu Mungu.
Ndio. Aha. Za kile safi wenye safi. Ndio. Safi. Mpe.
Anayo.
Kumbe malaika mbinguni wanasujudia nani?
Kusujudu Mungu
Vizuri. Kumbe malaika ndio wanatimiza mapenzi ya Mungu wapi?
mbinguni.
Kwa kupeleka kichwa wapi? Eh? Nauliza hivi. Rudia tena andiko, rudia Isa, rudia.
Inasema hivi,
Alafu Isa ushindwe katika jina langu kwa sababu huyu lugha yake, rudia wewe.
inasema hivi, na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi na za hao wazee na za wale wenye uhai wanne, nao wakaanguka kifurifuri mbele ya kile kiti cha enzi wakamsujudu Mungu.
Ndio. Aha. Za kile safi wenye ndio safi ndio. Nani? Mpe chombo.
Anayo.
Kumbe malaika wanatimiza mapenzi ya nani huko?
Ya Mungu.
Kupeleka kichwa wapi?
Chini.
Asante. Na duniani Wakristo na Waislamu nani wanapeleka kichwa chini?
Najua ni Waislamu
Vizuri. Kwa hivyo sisi tunatimiza mapenzi ya Mungu wapi?
hapa duniani,
Kama malaika wanavyotimiza wapi?
huko mbinguni.
Kumbe hata hiyo wewe ufuati nani? Maiki ni yako rafiki yangu. Mimi nakupa uzima wa milele.
Mimi nafuata Mungu
Na Mungu anasema mapenzi yake yatimizwe wapi?
hapa duniani kama mbinguni.
Na tumepata hiyo mapenzi ni kupeleka kichwa wapi?
Chini.
Vizuri. Watu wakikuona wewe ukipeleka kichwa chini watasema umeshakuwa nani?
Muislamu.
Kumbe Biblia inataka uwe nani?
Bana,
Hapana, rudia andiko Isa. Rudia.
Inasema na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile cha enzi na za hao wazee
Aha. Ndiyo. Kiti. Ndiyo. Wenye.
na za wale wenye uhai wanne, nao wakaanguka kifurifuri mbele ya kile kiti cha enzi wakamsujudu Mungu.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Safi. Ndiyo. Mpe.
Anayo.
Kumbe malaika rafiki yangu wanasujudia nani?
Mungu
Na Yesu amesema mapenzi yako yatimizwe wapi?
hapa duniani kama mbinguni.
Kama wapi? Sasa tumepata mbinguni, kumbe malaika wanasujudu, wanapeleka kichwa wapi?
Chini,
Rafiki yangu, na Waislamu wanapeleka kichwa wapi?
chini,
Kwa hivyo Waislamu wanatimiza mapenzi ya Mungu wapi?
hapa duniani
Kama malaika wanavyotimiza wapi?
kama mbinguni.
Rafiki yangu, yaani hivyo. Alafu ukiwa Muislamu nimekuambia unaenda paradise. Lakini ukiwa Mkristo Yesu hakuambia mahali mtaenda. Hakuna. Unajua rafiki yangu, mimi kanisani nimekaa. Tena mamangu ni kafiri mkubwa kanisani rafiki yangu. Anapinga dini. Nakwambia ukweli rafiki yangu. Hakuna Mungu awe mmoja njia ziwe mbili. Iwezekani. Iwezekani. Njia ni moja. Na hiyo njia ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na huwezi kuwa Muislamu kama uamini Yesu. Lakini tunajua Yesu alikuwa na paradise ya kabila 12. Yako ni ya Muhammad. Unataka paradise ama rafiki yangu hutaki?
Mimi niko tu kwa Yesu.
Ndiyo, huyo Yesu unamtaka akupe paradise hutaki?
Ninataka
14:6 Ufunuo tumalize. Kataa Yesu sasa. Paradise ndio hiyo, kama unataka ndio hiyo.
Haya 14:6 mambo ni ya Ufunuo.
Ndiyo.
Kisha nikaona malaika wengine,
Aha. Nikamwona malaika mwingine
kisha nikaona malaika mwingine
mwenye
Akaruka katikati ya miguu, katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele.
Ndio. Ndio. Hebu nikupe kwanza red card wewe, kaa hapo Omari. Huyo amechoka.
Naam.
Fanya haraka.
Mara hiyo hiyo.
Ndio Ibilisi aje asilimishe huyu kijana wa Sabato amepelekwa huko.
Mr. Omari. Naam.
Kanisa ya Sabato kijana ni ya mwanamke anaitwa Ellen G.
Aya.
White. Kanisa ya SDA. Na ndio kwa Biblia hakuna andiko Sabato ni Jumamosi. Subiri nakupa maiki. Maliza andiko.
Ufunuo wa Yohana wa Zebedayo 14:6 inasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiria hao wakao juu ya nchi na kila taifa anayo.
Aha. Mwenye safi. Ndiyo. Safi. Mpe maiki. Kenya ni taifa rafiki yangu.
Yes.
Mpe maiki. Twende.
Inasema na kila taifa, kabila
Ndiyo. Mpe. Waluhya ni kabila.
Ni kabila.
Mpe maiki. Aha.
na jamaa, akisema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Ndiyo. Mcheni. Sa. Ndiyo. Safi.
Msujudieni yeye, msujudieni yeye, msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi.
Ati. Ati. Safi. Mpe.
Anayo.
Kumbe kama unataka paradise, injili ya milele, umsujudie nani?
Aliyeziumba mbingu na nchi.
Ehe, wewe unasujudu.
Hapana.
Kwa hivyo huko ufanye nini?
Ya, wewe
Wewe ndi rafiki yangu huko. Yaani lazima usujudu ndio huko uingie. Rudia andiko. Yaani kusujudu ni lazima. Adamu asujudu na ndio kiumbe wa kwanza, wewe ukose. Twende mwanangu.
Inasema akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Ehe. Safi. Ndio.
Msujudieni yeye, msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi.
Rudia. Ndio. Mpe.
Anayo.
Nani aliumba mbingu na nchi?
ni Mungu.
Na anasema umfanyie nini?
Usujudu.
Ukianza kusujudu watu watakuona umekuwa nani?
Muislamu.
Kumbe hiyo andiko inataka uwe nani?
Hapana.
Wewe pinga rafiki yangu, unajua rafiki yangu, ngoja nikwambie kitu kidogo. Usiende, nataka nikuletee kijana mdogo hapa akusalimie. Tukiwa Waislamu sisi wote, Mungu atakuwa muongo. Ili Mungu abakie kuwa mkweli, lazima watu wengine wakatae, ndio kuende watu Jehanamu na wengine waende paradise.
Si kwa leo, labda ni
Siku ya leo, najua rafiki yangu, siku ya leo. Mimi najua Yesu alienda kanisa.
Yesu alikuwa anaenda kanisani.
Asante. Unayo andiko Yesu alichungulia kanisa?
Hapana.
Vizuri. Yesu alikuwa anaenda msikitini, 4:16 Luka. Chukua maiki Omari faster. Akaenda
4:16 Luka inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
hapo na siku akafanyeje? Kama mpe maiki.
Anayo.
Kumbe Yesu ameingia ndani ya nini?
Sinagogi.
Asante. Sinagogi ni nini? Unajua?
Mimi nadhani ni kanisani.
Unadhani vizuri. Waliotafsiri Biblia waliongozwa na roho wa nani?
Roho ya Mungu.
Wanaweza kosea? Wanaweza kosea?
Hawawezi.
Mfungulie harakisha, Kibaki alimaliza kazi. Mpe maiki na Biblia mfungulie. Pasta mwanangu atusomee nini maana ya sinagogi. Amesema ni kanisa, mimi sijui ni nini. Wacha Biblia iseme. Soma.
Ngapi? Sinagogi.
Nehe.
Msikiti wa Wayahudi.
Kanisa. Chukua maiki. Sinagogi ni nini?
Nishasoma msikiti wa Wayahudi.
Ni nini? Asante. Kumbe Yesu alikuwa anaingia ndani ya nini?
Ndani ya msikiti.
Kama akina nani? Kwa rafiki yangu, kila siku towaombea, towaombea, towaombea kwa Mwenyezi Mungu, towabariki, towasamehe ili mpate kuokolewa. Uongo mtupu. Lazima kichwa iende chini ndio uingie paradise. Na si lazima uwe Muislamu rafiki yangu. Hata Qur'ani nimesema la ikraha fi dini. Hakuna kulazimishana. Huyo kijana alikuwa msabato. Nilimkimbiza miaka 4 huyo. Alikuwa ananiambia Muhammad si mtume kama huyu. Muhammad alirogwa. Nikamuuliza andiko, hana. Nikaja nikamwambia mwanangu, hatuendi hivyo kichwa. Kama una ushahidi kaa pembeni. Akafuata haki huyo. Sasa si leo wewe, lakini ujue ukweli ni moja. Lazima ukuwe Muislamu ndio uende paradise. Yaani hivyo ndivyo hivyo ndivyo hivyo.
Hebu mpe kijana wa SDA. Usiondoke rafiki yangu. Hebu nikumbushe jina lako.
Dismas.
Dismas. Asante. Mu SDA. Asante. Ngoja nikuletee kijana mdogo akusalimie kama wewe ili aweze kutambaa na wewe na mimi nipumzike. Lakini ndugu yangu, wacha kuchelewa. Usichelewe wewe. Kifo ni ghafla. Kifo ni ghafla. Kifo ni ghafla. Wanawake kilio Kasande wameambiwa wasihubiri kanisani, lakini wanahubiri usiku na mchana. Wanapinga Biblia hadharani. Ndio maana yake tunaweka spika nje. Tena sisi tumeamrishwa na Mungu tukuje hapa tuwaiteni nyinyi wa Kristo mumjue yeye na Muhammad. Ndiyo siku ya mwisho hakuna hoja juu ya Muhammad. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu kijana.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.